Mheshimiwa mbunge Katani na Mheshimiwa Chikota walinieleza, waliniambia kwamba pamoja na fedha nyingi hizo zinazowekwa, lakini bado kuna tatizo kwamba vijana wengi wanaotoka katika maeneo haya hawapati hizo ajira. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hizi hela nyingi anazozielekeza huku zitoe ajira kwa vijana na zitoe ajira kwa kina mama. Sasa wewe HR, hakikisha unapitia katika ofisi za mtendaji kata na mtendaji wa vijiji. Kazi kubwa imefanywa, kwa sababu ukisema hizi bilioni 234 karibu zilizowekwa hapa, lakini Rais Samia amekuongezeni hela tena, ameongeza kutoka Mtwara inaenda mpaka Mnazi Mmoja pale tunapaita Mingoyo. Tayari mkandarasi ameanza kujenga site yake, kempu ile, bilioni 152. Alafu bado kama haitoshi, amekupeni tena hela nyingine kutoka pale Mingoyo Mnazi Mmoja inaunganisha mpaka Masasi, yani zinaenda zinakutana pale Masasi. Sasa hiyo ni kazi kubwa sana, na kote humo barabara zinaboreshwa, zinakuwa pana na vile vile zinawekwa na taa za barabarani. Hebu fikiria huku bilioni 230 na kule ile ya Mtwara Mingoyo, Mingoyo Masasi zaidi ya bilioni 200. Kwa hivyo katika hii corridor hii hapa ya Mtwara hapa, hii corridor hii ina fedha zilizoletwa na serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya mabarabara ya huku zaidi ya bilioni 500 zimeingia huku.
Tunatoa shukrani zetu za dhati kubwa sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan
Asante.
kwa sababu yaliyofanywa na Rais Samia kwa sisi watu wa Tandahimba, hususan watu wa mkoa wa Mtwara, hayajapatwa kufanywa na rais mwingine yoyote yule. Hii barabara unaoizungumzia, tangu tumepata uhuru tumekuwa tunalalamika swala la lami.
Ndio.
Tunamshukuru marehemu Rais Magufuli akatupa kilomita 50 ambazo zilikuwa haigusi Tandahimba.
Ndio. Ndio.
Lakini Rais Samia kwa kujua wazalishaji wakubwa wa korosho ni sisi watu wa Tandahimba na Newala, akasema sasa hawa ni wakati wao sasa. Kwa sisi tukupe tu assurance kwamba tunapokwenda Oktoba, kama utahesabu kura za rais, mkoa wa Mtwara unakwenda kuongoza kutoa kura nyingi za Rais Samia.